Mimi naitwa Mauki 26 na hii ni MakorokochoTV. Hili ni chimbo pekee ambalo linakuletea habari za entertainment na habari za mastaa ambao unawapenda na kuwafuatilia pia. Kama we ni mfuatiliaji mzuri wa MakorokochoTV, najua utakubaliana na mimi kwamba hivi karibuni tuliweza kuripoti kwamba Shaa ana ujauzito, na Shaa tunavyojua kabisa ni mtu ambaye amekaa kwenye mahusiano kwa muda mrefu zaidi na Master J ambaye ni mmoja wa mafonda wa muziki wetu wa Bongo Flava ambaye ni CEO wa MJ Record ambayo imesaidia vijana wengi sana kukamilisha ndoto zao kuwa wanamuziki. Sasa Shaa ameweza kuposti kwenye Instagram yake kama picha fulani ya mtoto ambaye haonekani huyo mtoto, ila mguu wake ndo kama unaonekana. Sasa watu wengi wameweza kuconfirm kwamba labda tayari ameshajifungua, na amemalizia kwa caption hii hapa: Ramadhani imekuja na baraka zake, to God be the glory, welcome to the world. Na ka hashtag pale ni Abela. Na hii ni Abela, naona kwenye ukurasa wake wa Instagram ni kama imepostiwa picha ambayo Shaa ameiposti kwa kupitia ukurasa wake wa Instagram. Mle ndani ame hashtag kama daughter na akamuhashtag Master J, unajua. Kwa hiyo hii ni account ambayo anaitumia mwanawe. Kwa hiyo mtoto wao nafikiri atakuwa anaitwa ni Abela. Na nimeweza kusoma comment za mastaa ambao wamecomment kwa kupitia hiyo caption ambayo ameiposti Shaa kwamba ameshapata mtoto na huyo mtoto atakuwa anaitwa ni Abela. AY anasema kwamba congratulations Shaa, Master J, Mungu awatangulie kila jambo na awalinde. Flaviana Matata, congratulations Shaa. Unajua ni moja ya comment ambazo mastaa wameweza kucomment kwa kupitia picha ambayo ameiposti Shaa kwenye Instagram yake kwamba tayari ameshapata mtoto. Na sisi MakorokochoTV tunamtakia kila laheri mtoto ambaye ameletwa na Master J pamoja na Shaa, na tunamwombea Mungu aweze kumlinda, aweze kumkuza vizuri zaidi. Sasa kitu ambacho pia nafikiri kitakuwa kinafata kutoka kwa Master J na Shaa nafikiri ni ndoa, kwa sababu nilipiga story na Master J akanambia kwamba baada tu ya kujifungua Shaa tutegemee ndoa, kwa sababu Shaa alishai kusema kwenye moja ya interview kwamba hawezi kuzaa na Master J kabla hajafunga ndoa na Master J. Kwa hiyo tutegemee ndoa hivi karibuni kutoka kwa Master J na Shaa. Nitakuletea hapa hapa habari kutoka MakorokochoTV.